Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia kwa bodi ambayo inasimamia mashindano haya na michezo yote inayochezeka katika ligi kuu Tanzania bara, basi wameweza kutoa taarifa kuhusiana na swala la mabadiliko ya michezo miwili. Mchezo wa kwanza ambao utakuwa ni mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya KMC, bila kusahau kupitia kwa bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB wameweza kutoa mabadiliko kuhusiana na mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa na watu wengi, mchezo kati ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania, ambapo michezo hiyo imeweza kusogezwa mbele kupitia TPLB, yani Tanzania Premier League Board, bodi ya ligi kuu Tanzania bara imeweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na kusogeza mbele michezo hii miwili ambayo ni michezo mikubwa. Ukiangalia timu hizi ndizo timu ambazo zinaongoza kwa kuwa na mashabiki. Bodi ya ligi inasemaje? Wameweza kutoa barua inayosema hivi: taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imefanya mabadiliko kwenye tarehe ya mchezo namba 144 wa mzunguko wa 18 wa Ligi Kuu NBC kati ya Yanga Africa, yani Yanga Sports Club dhidi ya KMC, zote kutoka mkoani Dar es Salaam. Mchezo huo ulipangwa kuchezeka Machi 16, 2022, yani siku ya Jumatano ijayo kuanzia saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa utachezwa Machi 19, 2022 katika muda wa uwanja uliopangwa awali. Kwa hiyo mchezo huu umeweza kusogezwa mbele kutoka siku ya Jumatano ambayo ilikuwa ni tarehe 16 na umeweza kusogezwa mpaka siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Barua inaendelea kusema hivi: sababu ya mabadiliko hayo ni kupisha marekebisho ya miundombinu ya uwanja wa Benjamin Mkapa yaliyopangwa kufanyika kuanzia Februari 15 mpaka Februari 18, 2022. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine katika barua hii inaeleza kwamba mchezo kati ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga dhidi ya KMC umeweza kusogezwa mbele na si Jumatano kama watu wengi walivyokuwa wakisubiria. Sasa mchezo huu umeweza kusogezwa mbele mpaka siku ya Jumamosi tarehe 19 mwezi Machi 2022. Vile vile barua inaendelea kusema hivi: katika hatua nyingine, bodi ya ligi kuu imeahirisha mchezo namba 142 wa ligi kuu ya NBC kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club uliokuwa uchezwe Machi 27, 2022 kwenye uwanja wa Ushirika Moshi ili kupisha michezo ya kirafiki wa timu ya taifa ya Tanzania iliyo kwenye kalenda ya FIFA. Mchezo huo utapigwa tarehe nyingine. Kwa hiyo kwa upande mwingine, barua inatuambia kwamba mchezo kati ya Simba dhidi ya Polisi Tanzania umeweza kusogezwa mbele, ambapo mchezo huo hapo awali utakiwa uchezeke Machi 27, lakini kwa mujibu ya kalenda ya FIFA basi tarehe hiyo basi kunakuwa na mashindano ya timu za taifa. Kwa hiyo timu ya taifa ya Tanzania maarufu kwa Taifa Stars itakwenda kucheza mchezo wa kirafiki. Kisha barua ikamalizia na kusema hivi: bodi ya ligi inazitakia maandalizi mema michezo inayofuata klabu zote zinazoshiriki ligi kuu ya NBC 2021 2022. Imetolewa na idara na mawasiliano bodi ya ligi kuu Machi 10, 2022. Hiyo ndiyo barua kutoka katika bodi inayosimamia ligi kuu Tanzania bara ikisema kwamba mchezo kati ya Yanga na KMC umeweza kusogezwa mbele kutoka Jumatano mpaka siku ya Jumamosi, ambapo Jumamosi hiyo itakuwa ni tarehe 19 mwezi huu wa tatu. Lakini mchezo kati ya Simba dhidi ya Polisi Tanzania uliokuwa umepangwa kuchezeka March 27 nao pia umeweza kusogezwa mbele na tarehe ya mchezo huo bado haijatajwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba watasubiria kuona ni lini watakapopangiwa tena kucheza na Polisi Tanzania. Iko ndicho kilichojiri kuhusiana na bodi kusogeza michezo miwili ya majanti hawa nchini Tanzania, Simba na Yanga Sports Club. Sasa kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na michezo hii kusogezwa mbele. Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.